Bwana asifiwe wapendwa. Ni wakati mwingine tena ambapo nataka nilete neno la Mungu, na naamini ya kwamba Mungu ameweza kukuandaa wewe ili tukaweze kushiriki neno, maana neno hili ndilo chanzo cha maisha yetu na ndio matumaini yetu. Majina yangu niita Apostle Nicodemus, mwasilishi wa huduma wa Word of Creation, ama neno linaumba. Nataka tukaweze kuenda kwa neno straight. Kichwa cha neno andika kupokea baraka iliyochelewa. Kupokea baraka iliyochelewa, wapendwa, kuna sababu ambayo Mungu anafanya baraka inachelewa. Na wakati baraka inachelewa haimaanishi ya kwamba haiko, iko. Lakini kitu ambacho nitakiwa ujue ni kwamba kitu ambacho kimechelewa hakikuji kwa njia ya kitu ambacho kinakuja mapema. Lazima unakuwa na procedure tofauti ya kuleta kitu ambacho kimechelewa. Kitu kingine ni kwamba wakati kitu kimechelewa, inatakiwa ujue kwamba kitu ambacho kimechelewa huwa kinakuwa na uzito kuliko kitu ambacho kimekuja haraka. Na nataka tuangalie katika kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango wa kwanza, mstari ule wa 12. Maandiko yasema, Ana aliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, na kuhani Eli akawa anaangalia mitomo yake. Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini mitomo yake ilikuwa inacheza inacheza cheza, ila sauti yake haikusikika. Hivyo Eli akafikiri kuwa Hana amelewa. Wakati Ana alikuwa katika hekalu la Shilo, aliweza kukua na huzuni kwa sababu ya kukosa mtoto. Na wakati walifanya ibada ya kawaida ikakwisha, Elikana pamoja na Penina walilala pamoja na washirika wengine. Lakini Ana aligundua kitu kimoja, ya kwamba hawa hata kama wanalala, lakini wako na kitu kile ambacho wanataka. Lakini Ana alipogundua kwamba yeye hana kile kitu ambacho hawa wako nacho, maana Penina alikuwa na watoto na watoto wa Penina ni wa Elikana. Sasa Ana alifanya hesabu mpaka mbele. Kuna mambo ambayo wapendwa, inatakiwa mwenyewe binafsi ukaweze kuangalia na ufanye hesabu mpaka mbele. Ana aliweza kufanya hesabu akasema, siku moja huyu Penina atakufa, na wakati atakufa watahesabu watoto wake ya kwamba ni watoto wa Penina. Na akafanya hesabu akasema, siku moja pia mume wangu huyu hata kama ananipenda Elikana atakufa, na siku atakufa watahesabu watoto wa Penina kama wake. Na akajiuliza, mimi wakati nitakufa kwa historia yangu watasoma nani? Maana Elikana watasoma watoto, Penina watasoma watoto, lakini mimi watasoma nani? Hayo ndio maswali ilimsumbua Ana, na hiyo maswali ikamnyima usingizi. Kuna vitu mpendwa ambavyo hauwezi kufurahi tu kwa sababu mtu fulani ako nayo. Hauwezi kufurahi kwa sababu rafiki yako ako nayo. Hauwezi kufurahi kwa sababu ndugu yako ama tata yako ako nayo. Kuna vitu ambavyo unatakiwa ujue kwamba utaitwa papa ndio, utaitwa mama ndio, utaitwa ndugu ya fulani ndio, lakini kuna siku inakuja ambayo wewe hautahesabika kwa hiyo vitu. Ana alifanya hii hesabu yote. Alipofanya hesabu akamaliza, aliweza kuchukua hatua, akaona hawa kama wanalala wache walale, lakini mimi sitalala. Wakati Mungu alikuwa amezuia Ana kupata mtoto, Samueli alikuwa tu Mungu ako na yeye. Mungu naye akakuja akaambia Ana, wewe unataka mtoto lakini mimi nataka nabii. Sasa tuelewane mahali hapa. Nikupe mtoto na umfanye kuwa nabii. Ni mazungumzo. Mazungumzo ilifanyika katika maombi kama watu wengine wamelala. Wapendwa, kama wewe kuna kitu kimechelewa, inafaa ujue kwamba wewe inatakiwa uombe zaidi kuliko watu wengine. Na maandiko yanasema nini? Ya kwamba Ana aliendelea kuomba, mitomo ilikuwa inacheza cheza, lakini sauti haikutoka. Ni kumaanisha huyu mtu alikuwa na hekima. Kuna mambo ambayo itakiwa utumie tu hekima, mpendwa.
Ana hakutaka wenye wamepata, wenye wamelala waamke kwa usingizi, wacha tu walale, lakini yeye asungumuse na Mungu, maana mdomo hautaamsha mtu na mdomo hautapikia mtu kelele. Lakini kuhani alikuwa macho, akaangalia Ana kama anaomba, watu wanalala, lakini unaona hapa kuhani halali. Makuhani ambao wapendwa, unatakiwa ujue kama wewe ni muumini, inatakiwa ujue kwamba kuna kuhani ambaye anaweza kufanya mambo yako ikaweza kujibiwa na Mungu. Kuhani sio watu wa kulala. Siku hizi shida yenye tuko nayo kwamba kuna makuhani, kuna wachungaji, tuko na maaskofu, tuko na watu wakubwa kwa majina, lakini ni watu wa kulala usingizi. Kuhani sio mtu wa kulala. Ana aka anaomba, watu wamelala, lakini Eli aka anatazama akamwambia, wewe umelewa. Alikuwa ameona mitomo, hakusikia sauti, maana mitomo peke yake ilikuwa inacheza. Sasa ili ukaweze kupata kitu ambacho kimechelewa, mpendwa, ni lazima ukaweze kuwa mtu ambaye unaomba kuliko watu wengine. Yaani mambo yako unafanya extra. Mambo yako kila kitu unafanya zaidi. Kama ni kusoma neno, soma sana. Kama ni kuenda kanisa, enda mapema na uchelewe kutoka. Lakini wewe hauna. Yaani mimi nashangaa na watu. Wewe uko unalipa rent ya nyumba, alafu landlord anaamka mbele yako. Alafu wewe unasema unataka nyumba. Sasa Mungu anakuangalia. Kama landlord anaamka saa 10, landlord anaamka saa 11. Alafu wewe mwenye umekotesha nyumba pale na umeshindwa kulipa rent, wako wanakutai na unalala mpaka saa 2. Wewe uko na shida. Wewe ndio uko extra. Landlord akiamka, anaamka kama wewe uliamka. Wewe sasa hapo ndio uko unatafuta, umejitambua ya kwamba kuna kitu kimepotea kwako. Na hivyo ndio Ana alifanya. Watu walilala, yeye akaendelea. Na kuhani wakakawa macho. Mpendwa, maandiko yanasema kwamba aliendelea. Ili upate kitu ambacho kimechelewa, mpendwa, ni lazima ujue kwamba kuna mazungumzo ambayo Mungu anafanya na wewe peke yako. Anafanya na wewe peke yako kama wewe vile ulivyo, na hiyo udhaifu yako na hiyo pungufu yako, Mungu anasema na wewe. Mungu akaambia Ana, mimi nataka nabii, maana hii kanisa haina nabii sasa, hii watu wote makuhani, watoto wa Eli wameharibika, Eli amezeeka, hapa hakuna mtu atahubiri kesho. Kesho hakuna mtu. Ana akasema nipe tu, na mimi ukinipa nitakupea, na wakati nitakupea mimi niitwe tu mama ya mtu. Mungu akasema sawa, kama ni hivyo fanya hivyo. Alipotoka pale akaenda nyumbani. Maandiko yasema kwamba Ana alipata mtoto anaitwa Samueli. Ni kwa sababu ya nini? Alizungumza na Mungu. Wapendwa, maombi ni kuzungumza na Mungu. Sauti ambaye Mungu anakuambia kwa maombi hakuna mtu anasikia. Jaribu kuzungumza na Mungu ukiwa peke yako. Kuna watu wengi mimi naona wapendwa, hata kuimbia Mungu lazima watu wakue. Hata kuomba lazima aone pastor ndiye aombe. Hata kufanya yani kitu kizuri, wewe ni mama, wewe ni mzee, lakini unafanyako tu kitu kizuri kwa sababu mwanamke wako. Hauwezi peke yako kufanyako kitu kizuri. Inatakiwa ujifunze kufanya kitu kizuri peke yako. Fanyako tu maneno mazuri kwako tu mtakatifu wakati hauna mwanamke karibu, kwako tu mtakatifu wakati hauna watoto karibu, kwako tu mtakatifu wakati hauna majirani, hauna washirika. Kuwa mtakatifu, hiyo ndio kuwa na Mungu. Lakini wewe unakuwa tu mtakatifu wakati mwanamke wako hapo, ndio unajikasa unakuwa mtakatifu. Mwanamke akiondoka unakuwa umbwa, yani nyang'au nyingine hata yenye Mungu anaangalia naona sasa huyu ni mtu gani? Wewe unajikaza tu kuwa mtakatifu wakati uko na mwanaume, lakini mwanaume yako si ndiye atakubariki, ni Mungu ndiye atakubariki. Mungu anataka ukuwe mtakatifu ukiwa peke yako. Mungu anataka ukuwe mtakatifu kama hakuna mwanamke yako karibu, hakuna mume wako karibu, hakuna mtoto karibu, hakuna mchungaji wako karibu, hakuna jirani karibu. Mungu anataka ukuwe mtakatifu. Hivyo ndio Ana alibaki na Mungu peke yake, na yeye akaanza kusema na Mungu, kitu kipya kinakuja. Maandiko yanasema kwamba enda katika chumba cha siri uombe. Wakati unaomba katika nyumba ya siri unakuwa na Mungu. Wapendwa, wakati unakuwa peke yako unakuwa mtakatifu. Hapo ndio Mungu atajitokeza na kujibu maombi yako. Wapendwa, huyu Mungu anajibu maombi. Usiombe vile watu wengine wanaomba. Usiende kanisa vile watu wengine wanaenda. Usifanye kitu kizuri vile watu wengine wanafanya. Fanya ukijua kwamba uko na Mungu hapo hapo hapo, na kile kitu Mungu atakupea kitashinda kile ambacho watu wanaona wako nacho, na Mungu atakubariki. Mungu akubariki sana. Majina yangu ni Apostle Nicodemus, na uendelee kufuatilia hii channel Neno lenye Mungu atanipea mimi nitakuletea, maana hili neno limenitoa mahali. Mimi mwenyewe nimekuwa mtu ambaye sikulelewa hata kwetu, lakini Mungu akanihurumia. Mimi mwenyewe sikupata hata neema ya kwenda shule, lakini huyu Mungu akanielimisha elimu yake, na ndiye amefanya, wapendwa, kwa sasa niko na matumaini makubwa makubwa, maana kuna kitu ananiambia kwamba atakitenda, maana tayari ametenda. Ni nani mpendwa ambaye mtu ambaye mimi nilikuwa mchungaji wa ng'ombe tu ya majirani na kupata ukali, mpaka sasa uona naweza kuvaa suti nyeupe? Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya Mungu. Wapendwa, huyu Mungu amefanya. Iwapo amenifahalisha mimi, amenifika mimi koti nyeupe na shati mzuri kama hii ya bei kali na sikusoma, wapendwa, inamaanisha ya kwamba kuna neema na akili ya Mungu iko. Mtumaini huyu Mungu atakufanyia kitu. Barikiwa sana. Unapopata YouTube bundle yako, ukienda YouTube, subscribe hapo chini. Kwa njia nyingine utakuwa na support hii injili, na huyu Mungu aliyekufanya usikie hii injili, mpendwa, hata kuacha. Mungu wa Israeli akubariki. Kama una comment yoyote andika pale chini. Tuko na muda wa kuomba, kuna masiku yenye tunaenda kuomba. Ukiwa na swali uliza pale, tutasaidiana. Maana katika kusaidiana kimawazo kwa Mungu, Mungu huleta roho wake akafanya kazi kwa wale watu ambao wamekaa kwa ushirika wa roho. Mungu awabariki sana.